Pia napenda kuwasisitiza juu ya umuhimu wa elimu ya ujasiriamali. Siku hizi ajira za maofisini ni haba, lakini fursa za kujiinua kiuchumi zipo tele nchini kwetu, kama vile kilimo. Najua wengi wanafunzi vijana hawapendi kilimo. Njia ya kuboresha maisha yenu ni kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, haya ni mahafali na nisingependa kuwachosha na hotuba ndefu. Nawapongeza tena wote walioshiriki kufanikisha mahafali haya yote leo. Ningependa niwashukuru sana wafadhili wote wa shule ya Barbro, wakiwemo serikali ya Tanzania, serikali ya Sweden kupitia ubalozi wake hapa nchini, Joa Trust Sweden, wazazi wa shule ya Barbro kupitia umoja wao wa PTA na wengine wote ambao michango yao imefikisha shuleni hii na wanafunzi wetu hapa walipo. Nimalize kwa kuwapongeza tena wahitimu wetu, mmefanya kazi nzuri, hongereni sana. Na napenda vile vile kutoa shukurani sana kutoka kwa spika kwa binti yake ambaye Gloria Ndugai ni mmoja wa wanafunzi na amefanya kazi vizuri sana na maendeleo yake shuleni ni mazuri sana. Haitokani sababu babake ni kiongozi mkuu wa bunge, inatokana sababu na yeye anatafuta maisha yake ya baadaye. Mjiepushe na mambo ya kudanganyana. Mjiepushe na makundi ndani yenu ambao nia zao si za kusoma bali kuwapotosha. Makundi kama hayo na watu kama hao mwachukulie hatua za haraka sana kwa ripoti mashuleni, ili walimu wawache kuwanyosha na kuwarekebisha na wachane na mambo ambayo sio mazuri. Ni wasihi, hakuna sheria yoyote itakayotungwa na bunge itakayozuia mimba za utotoni. Hakuna sheria itakayozuia mimba mashuleni. Mimba za mashuleni zitasimamiwa na zitazuiwa na nyinyi pamoja na wazazi wenu na jamii kwa ujumla. Mtoto akiwa muhuni, ujue ni mzazi wake muhuni. Mtoto akiwa muovu, ujue mzazi wake ni muovu. Mtoto akiwa muongo, ujue mzazi wake naye ni muongo. Na mtoto akiwa mwerevu na mwenye nidhamu, ujue mzazi wake naye ni mwerevu na ana nidhamu. Na mtoto akiwa na heshima, ujue na mzazi wake naye ana heshima. Kwa hiyo nawapongeza wazazi wote wa shule hii na watoto hawa kwa kuwaweka watoto hawa katika mazingira mazuri ya nidhamu. Nimeambiwa vile vile shule hii haijawahi kupata matatizo ya mimba kwenye shule. Ni jambo zuri sana. Muendelee nyinyi form 4 mwambie na form 3, na form 3 waambie form 2, na form 2 waambie form 1. Mimba haipatikani nje ya ndoa. Mimba inapatikana wakati wa ndoa tu. Na vitabu vyote vya Mungu, kwenye Biblia, kwenye Quran, tendo la ndoa ndio linaleta mimba ya halali. Ukizaa huko mitaani, utajaza ujazo huko. Wacheni siasa kwenye mashule. Msiingize kwenye makundi ya siasa kwenye mashule. Njooni shule, someni mambo yenu, fanyeni mambo yenu, watii walimu wenu na wazazi wenu, na muendelee na elimu zenu. Nampongeza sana Mheshimiwa Tibaijuka. Mimi bungeni niko kwenye kamati ya budget. Mwaka huu wakati wa budget, yeye na baadhi ya viongozi wa shule nchini mwetu walikuja kulalamika kwenye kamati ya budget kuhusu kodi nyingi zaidi ya 17 ambazo zinazikabili shule binafsi. Ni kweli kodi hizi zipo, zinahitajika, lakini zinazungumzika. Mbili tumezitoa, Skills Development Levy tumeitoa na kodi ya mabango tumeitoa, Na bado kuna property tax. Shule hizi zinalipa gharama kubwa sana kwenye majengo. Majengo yenyewe haya yanafundisha, hayana uwezo, hayazalishi mapato makubwa. Kwa hiyo najua ni burden kubwa sana kwa shule. Kwa hiyo rai yangu kwenu, mwanze mapema kupigia debe kuzipunguza hizi kodi zingine ili serikali na bunge liweze kunini. Baada ya maneno haya machache, niwashukuru tena viongozi wa shule, wazazi kwa kazi nzuri mlifanya, wanafunzi vile vile mmeonyesha umakini mkubwa sana. Mjitahidi, bado mna miaka zaidi ya 5 ya kusoma kupata digrii zenu za kwanza. Kwa hiyo nawaomba, nawashukuru sana, nawapongeza na Mungu awe na nyie. Asanteni sana.